Ndio kinachotokea. Kwa vile ambavyo Mungu ameweka ndani mwako, ni vipawa vimewekwa ndani mwako, vinapaswa kutunzwa, vinapaswa kuendelezwa. Lakini pia somo hili linalenga kuona kwamba wanaokuzunguka siku kwa siku wanatambua kwamba wewe ni nani, wanatambua kwamba wewe ni mtu wa aina gani, wanatambua kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Somo linalenga wanaokuzunguka wakiulizwa kwa habari yako Mama Masawe, wasipepese macho, wasipepese wakaanza kuulizana. Mko nao kila siku jumuiya, mko naye kila siku kwenye ibada za Morning Glory, yuko ndani ya familia. Akiulizwa kwa habari yako asihangaike kusema, kwa sababu tayari umetambulisha kwamba wewe ni nani, wewe ni mtu wa aina gani. Somo hili linalenga hivyo kwamba wanaokuzunguka wasipate shida kukuelezea, waseme kwamba hiki ukimpelekea, ukimshirikisha, hiki hawezi kufanya, tunavyomfahamu yule aweza akafanya, ila hiki atakifanya, ili hapana, ili hawezi kufanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hautaletewa kwa sababu jinsi ulivyojitambulisha, mtu anasema kabisa hiki ukienda kwa mzee Mzirai hatakifanya, hiki hawezi kushiriki kabisa, hii hawezekani, haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo namna ulivyojitambulisha, na niseme hivi kwenye kesi ya kujitambulisha, usipotambulisha kitu cha kimungu ndani ya maisha yako ya siku kwa siku, kitu cha adui kitatambulikana. Hiyo ni formula za kiroho. Ni kwamba kama Mungu hajatambulishwa, adui atatambulishwa kupitia maisha yako. Na ndio maana utasikia kwamba yule haaminiki. Unaposema yule haaminiki, tafsiri yake amejitambulisha na akatambulika. Yule haaminiki, yule ni mwizi, yule ni mzinzi, yule ni mlevi, yule ni mchawi, yule ni mnafiki. Hizo zote ni vitu ambavyo vinatajwa kwenye jamii, vinatajwa kwenye maisha ya familia. Anakwambia hili usimshirikishe huyu, hana kifua. Ni nini? Amejitambulisha.